Fakuntu hiyo. Na kwingineko kwamba bondia Daniel Wanyonyi amemwonya mpinzani kutoka Tanzania Karim Mtukazi Mandonga kwamba atamfyata ulimi pindi watakapokutana katika pigano la marudiano nchini Kenya siku ya Jumamosi. Mandonga alimduaza mwenyeji wake katika pigano la kwanza, lakini sasa mwenyeji amesema mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa. Mandonga anatarajiwa kutua hapa nchini midaa ya saa 2 usiku katika uwanja wa ndege wa JKIA. Hii hapa kauli ya mwenyeji wake Daniel Wanyonyi.
Kwanza mambo na boxing nilianza mwaka wa 2003, ambapo mi nikianza boxing ilikuwa ni ku make it weight. Sikuwa na idea ya kucheza. Mi niliingia gym, nilipelekwa na rafiki yangu ku make weight. Nilikuwa mzito sana, so vijana wenzangu walikuwa wananicheka, wananiuliza, "Ah, at your age hii uzito yote, kwani una ploti ngapi? Una mali kiasi gani?" Nilikuwa mzito sana. So far nilikuwa young na nilikuwa na weigh around 94, so nilikuwa mkubwa kwa mpaka na kitambi, nilikuwa around. So yeah, rafiki yangu akaniambia, "Wanyonyi, tuende gym ushape, unaweza fanya kitu." So tulipofika pale nikaanza kumake weight, nika shape, kuingia shape. Kulikuwa na coach mwingine pale wa siku hiyo alikuwa inaitwa Stikanzo, kaniambia, "Wanyonyi, unaweza cheza." Kaniambia, "Wanyonyi, hebu jaribu." Ilikuwa hapa palpal tumetoka, ndio maana mi husema hiyo ndio gym yangu, ndiyo amenitoa na hapo ndio mama na baba. So tulipofika pale, yule kocha akaniconvince, akasema, "Wanyonyi, unaweza cheza, hakuna mtu uzaliwa anajua kitu, talent huchongwa tu." Kitambo nilikuwa tu shabiki wa Evander Holyfield, nilikuwa napenda kuwatch game zake kina Tyson, lakini sana sana nilikuwa napenda Evander Holyfield juu alikuwa ni mtu wa kuforce, alikuwa mtu wa kulazimisha, so nilikuwa napenda hiyo courage yake na ndio nilikuwa nafuatilia sana. Hata nilikuwa na matishati zake nikipata siwezi acha. So nilipoingia pale kocha akaniambia, "Unaweza jaribu." Mi sikujua, nilikuwa sijui boxing ni ngumu, nilikuwa nafikiria ni mambo tu na points, unaguza mtu tu inakuwa ni point, kumbe ni kupiga. So ilikuwa ni challenge, kuwa ni ngumu na imekuwa ni ina challenges mingi na ina adventure mob. Nimefurahi, siwezi regret. So far nimejifundisha mengi, nimekutana na watu wengi na nimetembea nchi mingi na nimekuja kuona boxing ni mchezo, ni mchezo kama hizo zingine, na inakupea discipline automatic na unakuwa fit kiafya na kibody. Kitu ya kwanza, we mwenyewe tu tayari uko tu fiti. Cha pili, inakuingizia tena pesa. So far mi na family, mtoto wako shule, wengine wanaenda kumaliza. Mi primary hakuna mtoto primary, wote wako high school, na naona ikiwa rahisi sana sababu wamekuja kufika kilevel ya kuhitaji pesa mingi na mi nimeingia kiwango ya kupata pesa mingi, so sijasikia mzigo na imekuwa rahisi tu, na naambia wanamchezo wengine si ati career kwanza ndio family baadaye. Hizi vitu zinaweza tu enda pamoja na utasikia tu mambo yakiwa rahisi. Familia yangu naweza kuambia kidogo hiyo mchezo iliwasumbua kiakili, wao wakujua, wanajua tu baba ushinda ushinda ushinda, so hiyo kidogo iliwasumbua. So far mtoto mwenye ako shule alisema ilimsumbua sana, wenzake walikuwa na mchocha kule, wanamwambia babako nini nini nini, ilimuaffect sana. So sitaki sana kumuingiza sana kwa hiyo biashara yangu. So far mama pia mabeste nini, so napenda iwe biashara yangu na issue zangu. So far kama game iko karibu, mi sana sana hupumzika sana, lakini kama hakuna game mazoezi wanga kidogo, so unakuta nikishafika kama sahi job naingia tu nachangamka juu sijachoka sana. Hiyo kwanza ni kitu moja ya maana sana, wanakuwa wananifuata sana wakiniuliza, na mi huwaambia Boxing utamake ukiwa na discipline. Wao waamini kwamba kwa boxing kuna pesa. Mimi nawaambia kuna pesa. Mimi waambia mimi mwenyewe nimeona pesa na macho yenye nilikuwa nasikia na masikio. Nawaambia pesa iko, lakini lazima uprove. Pata pesa kwa boxing lazima upige mzuri. Ukipiga mzuri pesa inapatikana. So nawaambia wakuwe na morale na boxing lazima ukuwe gym daily, uwe fit ama utrain zaidi ya opponent ama champ. So nasikia sana vizuri kuwa na vijana wadogo pale na nawapea courage wafate nyayo zangu na watafanikiwa. Boxing imenipea yale yote nilikuwa na dream, na mtu yote age yangu niko tu comfortable chenye wanacho, mi nafurahia pia ninacho. Ndoto yangu ni yenye sijawahi timiza na ndio uomba nitimize ni kudefend tu ile title yangu ya ABU hiyo ya mkanda wa Afrika nilipoileta hapa nchini, wajawahi iweka kwa challenge nipate kui challenge hapa Kenya juu nilitoa nje, nilipata kule King Sasha, kuileta Nairobi, imagine tulikosa kuifanyia sponsorship na ikalala na ikalala. Hiyo kitu niuma sana, sababu nilinyang'anya mtu na huko kwao, nikaileta hapa na ikalala tu. So mi usikia bado ninajibu sijajibu. Mi utaka promoter siku moja aiweke kwenye meza ni challenge. Nikishamalizana na hiyo nisonge mbele, nichukue vijana nianze kuwafundisha, nifungue academy, Wanyonyi Academy, nitengeneze Wanyonyi wengi, Wanyonyi kila county. Juu ukiangalia ama ukifanya hata research utakuta maboksa wote watacheza hiyo siku ni wote tu wametoka Nairobi. Ukiangalia Busia hakuna, ukiangalia kaunti kama ya Kisumu hakuna, Bungoma, kaunti ni mingi, isiwe tu ni Nairobi. Nataka nifanye kampeni ya kutengeneza mawanyonyi wengi, iwe Mombasa, kuwe na game. Sasa unakuta kila kaunti kuwe na machampe. Boxing si vita, boxing ni mchezo na ni rahisi. Hizo gloves zimepimwa na daktari, haiwezi ingia kwa jicho, haiwezi ingia kwa tumbo. Wasiogope vijana waingie kwenye gym, na ni kitu moja sana inawapea discipline, wataachana mambo mingi. Karim Mandonga, pahali popote unanisikia, najua unanisikiza. Raundi hii tumekuandalia na nimekuandalia ndondi moja kali sana. Raundi hii napiga moja tu, sipigi mbili, moja. Na nikipiga hivi kifua inapasua. Inaitwa Dusra, imeundwa tu hapa Kenya, mimi sijaimport, kwa hivyo ni origi. Hii ni manual. Na kupiga kifua inatokea na nyuma. Daktari alikuwa amenikataza kuitumia, lakini mimi nitaitumia tu kwa sababu naongea sana. Kama ungekuwa ongei singetumia. Wewe jua Nairobi kitakuramba.
Kauli hiyo ya Daniel Wanyonyi, jua Nairobi kitakuramba. Lakini bondia huyu Karim Mtukazi Mandonga anasema utake utapigwa, usitake utapigwa tu, yani unajua tena tamu hii na itakuwa mbashara papa hapa KTN siku ya Jumamosi. Tamu sana. Mpenzi mtazamaji, narejea baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kukumbusha tu mitandaoni moto moto, manake mitandaoni Twitter Andre Onana, ma trending tu hapa Andre Onana, Mohamed Kudus, Hojlund, Atalanta, Maguire. Moto sana hii. Narejea baada ya muda usiokuwa mrefu, mpenzi mtazamaji. Cheze mbali.